Yes, bwana, kwa kuanza leo kibongobongo tuko na ERIC SHIGONGO ambaye ni mkurugenzi wa makampuni ya Global Group pamoja na mbunge wa jimbo la Buchosa. Sasa leo bwana amestep in kwenye refresh na ametupa siri kwa nini anapenda sana kuamini katika vijana. Huyu hapa ERIC SHIGONGO.
Mimi siku zote nimeamini kwenye vijana. Hata ninapozungumza zungumzia vijana kwamba 50% ya Watanzania ni ya miaka 18 kushuka chini ni 50% sensa ya mwaka jana. Kwa hiyo hii ni young nation, ni taifa la vijana, na vijana ndo kesho ambao lazima tuwaandae ipasavyo kwa ajili ya kukamata uchumi wa nchi yao. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha ustawi wa watu wake. Kwa hiyo Watanzania ni lazima washikilie uchumi wa Tanzania. Na ninaposema Tanzania simaanishi rangi, namaanisha watu wenye nasaba na taifa hili. Kwa hiyo wana haki ya kushika uchumi. Hawatashika uchumi kama hatujawaandaa. Kama hatujawaandaa kiakili, kisaikolojia, kimtaji, kimazingira. Lazima tuwatengenezee mazingira ya kukua na kushikilia uchumi, take dominion of the economy. Kwa hiyo mnapoona vijana kama hapa wamekusanyika na wameniita, sichelewi kuja kwa sababu najua nikija hapa nikizungumza kitu kinawasaidia vijana wengi sana. Vijana wetu wengi nimegundua hawahitaji pesa, wanahitaji kutiwa moyo, kwa sababu wengi wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wanaongea vibaya kuhusu nchi yao. Kwa hiyo wamekata tamaa, wanasema liwalo na liwe, lakini pengine wanahitaji maneno tu, maneno peke yake ya kuwafanya watiwe moyo afu waamke wakafanye jambo. Nataka tu niwakumbushe vijana wa Tanzania kwamba sisi kama Tanzania tuna nchi nzuri sana, nchi ambayo ni rahisi sana kutoka chini kwenda juu. Nasema ni nchi virgin land, kama nchi bado bikra bado, yani watu wengi, fursa bado zipo ambazo mtu anaweza kaanza zero na ukafika juu. Kazi ya serikali ni kutengeneza tu mazingira. Serikali itengeneze mazingira ambayo yanamwezesha kijana wa Kitanzania kukua, na vijana wachangamkie fursa, wawe aggressive, waache kulalamika kila siku, wanalalamika kila siku, tunalalamika. Serikali haitaingiza pesa mfukoni kwako. Serikali itatengeneza mazingira ili wewe sasa uchangamke, uchukue fursa, ufanikiwe.
Lakini pia bwana amezungumzia kuhusiana na wasanii vijana, mfano kama Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, vijana wa Kitanzania kuingia kwenye sekta ya kilimo. Huyu hapa ERIC SHIGONGO.
Mimi niseme katika watu wanaoamini kilimo kitamkomboa kijana na Mtanzania ni mimi. 65% mpaka 70% ya Watanzania wameajiriwa kwenye kilimo. Nataka niwaambie vijana wanaonisikiliza, kilimo sio kazi ya watu maskini. Yaani, au kilimo sio kazi ya watu walioshindwa. Kwa miaka yote tumeishi tukiaminishwa kwamba wakulima ni watu wa hovyo. Tukasahaulishwa kwamba kilimo kinaweza kumfanya mtu akawa tajiri. Hilo kwanza tuanzie hapo. Maana zamani nakumbuka mtu alikuwa anasema wewe mkulima nini? Yaani kuitwa mkulima ilikuwa ni dharau. Nataka niwaambie Watanzania hapa tulipofika na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan chini na waziri wake Bashe wameamua kukiheshimisha kilimo. Kwa hiyo nawaomba vijana wote wasichelewe. Serikali imekuja na mambo ya block farming, kuchukua vijana kuwapa mashamba na hati na mitaji na masoko. Watu wanaangalia tu na kuna watu wanafikiri labda ni utani.
Wanaona mzaa.
Mzaa. Nataka nikwambie baada ya miaka 5 vijana hawa watakuwa wanakuja na V8 mjini, wanatoka shamba. Na vijana wengi wataamua kukimbia kwenda wapi? Kulima. Mimi nataka nipongeze serikali. Iendelee kulifanya jambo hili kwa nguvu bila kusita. Mwanzoni litakuwa gumu, hakuna kitu rahisi mwanzo, lakini block farming ni kitu cha msingi. Serikali ifanye mambo matatu ya muhimu. Serikali ihakikishe teknolojia ya kilimo inaboreshwa. Wakulima waache kulima kwa kilimo cha jembe la mkono. Katika nchi yangu Tanzania, kilimo cha chakula, sisi tunalishwa na watu wa jembe la mkono. Kilimo cha chakula wameachiwa wakulima wa jembe la mkono, sio sahihi. Ukifuata parachichi, chai ni mazao ya watu wenye pesa, watu matajiri. Kwa hiyo nataka kusema tubadilishe teknolojia ya kilimo, tuwape wakulima wetu teknolojia ya kisasa. Tengeneze miundombinu bora ya kilimo. Mifumo ya irrigation. Nchi hii sasa hivi imeenea miradi ya umwagiliaji karibu kila kona.
Jambo hilo lisiachwe. Kama ni kukopa, tukope, tutengeneze mifumo ya umwagiliaji, watu walime. Lakini watu wasilime tu kwa sababu wanalima. Walime wakianzia sokoni. Soko linataka nini, alafu waje waambiwe nendeni mkalimeni kitu fulani kwa sababu kina soko China, kina soko South America, kina soko Japani, kina soko India. Tuanzie sokoni, tuambie watu walime, soko liwepo. TanTrade kwa mfano, shirika linalojihusisha na kutafuta masoko ya biashara liwezeshwe na serikali itafute masoko. Kwa hiyo watu wakilima wakapewa masoko, wakapewa teknoloji, wakapewa mitaji. Lazima watu wapewe mitaji. Kilimo sio biashara ya watu wasiokuwa na uwezo. Serikali ijiandae kuwawezesha vijana wapate pesa, mitaji ya kufanyia kilimo. Halafu tuwekeze sana kwenye teknolojia ya mbegu.